Namba 6. Nafikiri tukiendelea kufanyia empowerment hao wananchi, hawa kina bodaboda na mama mboga, tutafika hata namba 3 ama namba 2, kwa sababu hawa ndio wanasukuma uchumi ile ya kawaida. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua wakati wa campaign tulitembea sana na hawa watu. Kwa hivyo ni vizuri pia hata saa hii tusiwachane nao, tuzidi kutembea nao vile tulivyotembea wakati ule. Unajua Biblia, na mimi najua wengi wenu ni watu mnasoma Biblia. Biblia inasema utupatie mkate wetu wa siku ya siku gani? Inasema kesho ama leo? Inasema 2027? Si inasema mkate wa leo. Unajua kuna watu wengine wanazunguka na ahadi ahadi wakisema oh, sijui huko mbele itakuwa ilifanyika. Kabla tufike 2027 lazima tukule kwa sasa. Kwa hivyo lazima tupangwe vile tutaishi kabla ya kufika siku hiyo. Na ndio maana ukikuja kufanya mpango kama hii, sisi tunashukuru na
Senate Majority Leader Aaron Cheruiyot has criticized former Deputy President Rigathi Gachagua during a visit to Limuru, where he had accompanied Deputy President Kithure Kindiki. Speaking to residents, Cheruiyot dismisses claim that certain leaders cannot speak freely in part of Mount Kenya, especially in Kiambu. He said no part of Kenya should be off limit to any leader and warned against propaganda and intimidation meant to silence others. Cheruiyot's comments appear to target Gachagua, who has recently pushed for regional political dominance in Mount Kenya. The senator made it clear that all leaders, regardless of their background, have the right to engage with citizens across the country. The visit to Limuru was part of the government ongoing empowerment program aimed at supporting boda boda riders, mama mboga and small-scale traders. Cheruiyot praised Deputy President Kindiki for taking time to visit the ground, inspecting development projects and meet the people who supported the Kenya Kwanza government during campaigns. He emphasized that these small business owners are the backbone of the economy and should continue receiving government support. Cheruiyot noted that Kenya has moved from 8th to the 6th position as the largest economy in Africa, a growth he attributed to hard-working citizens in informal businesses. He also urged the government to extend support to tea farmers, especially in areas like Kericho and Limuru. He requested the inclusion of tea farmers in guaranteed minimum returns program, saying they are only often affected when the value of the dollar drops since they sell their produce in foreign markets.
Asa, umetengeneza vizuri. Bas, Limuru hoye! Limuru hoye! Asante sana Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Spana mwenyewe, rafiki yangu engineer, na viongozi wote, wananchi, wana bodaboda, akina mama mboga na hustlers wote ambao wamekutana hapa. Wacha niombe niwasalimu wote, hamjambo? Hamjambo tena? Asante. Mimi nataka kutoa shukrani. Tulikuwa tumeelekea na huyu Deputy President kule upande wa Nyandarua. Yeye alikuwa anasukuma kazi, ile kazi ambaye naibu wa rais anafaa kuwa anafanya. Alikuwa anaangalia barabara na soko, alafu pia akakutana na watu kama nyinyi ambaye walitushikilia sana wakati wa campaign, na ndio muundo msingi ama foundation ya hii serikali. Wana bodaboda, kina mama mboga, akawafanyia program ya empowerment. Wakati tunarudi akaniambia hatuwezi kufika Nairobi kabla ya kupitia hapa Limuru, kwa sababu hapa Limuru pia kuna mpango mzuri kama hii ambayo inaendelea hapa siku ya leo. Mimi ningependa kusema, Mheshimiwa Deputy President, program kama hii usiichukulie kwa njia rahisi rahisi. Iko watu wengi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, na wakati tunakutana nao kama vile tumepatana siku ya leo, wanapangwa na mambo yao inakaa mzuri, inaenda mpaka inabadilisha maisha yao. There are so many businesses katika taifa letu ambayo ilianza ikiwa biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo hawa wana biashara ambao wamekuja kusaidia hapa siku ya leo, ndio foundation na hawa ndio wanalipa ushuru mpaka taifa yetu inakuwa kile ambayo unaona iko katika orodha ya Afrika. Si unaona juzi tumesonga, Rais William Ruto akishika na wewe, Kenya ilikuwa namba 8 katika Afrika kwa ukubwa wa uchumi. Sasa amesongesha, juzi tumetangazwa namba 6. Nafikiri tukiendelea kufanyia empowerment hawa wananchi, hawa kina bodaboda na mama mboga, tutafika hata namba 3 ama namba 2, kwa sababu hawa ndio wanasukuma uchumi ile ya kawaida. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua wakati wa campaign tulitembea sana na hawa watu. Kwa hivyo ni vizuri pia hata saa hii tusiwachane nao, tuzidi kutembea nao vile tulivyotembea wakati ule. Unajua Biblia, na mimi najua wengi wenu ni watu mnasoma Biblia. Biblia inasema utupatie mkate wetu wa siku ya siku gani? Inasema kesho ama leo? Inasema 2027? Si inasema mkate wa leo. Unajua kuna watu wengine wanazunguka na ahadi ahadi wakisema oh, sijui huko mbele itakuwa ilifanyika. Kabla tufike 2027 lazima tukule kwa sasa. Kwa hivyo lazima tupangwe vile tutaishi kabla ya kufika siku hiyo. Na ndio maana ukikuja kufanya mpango kama hii, sisi tunashukuru na tunasema tuzidi kupanga wananchi wetu, tuone mambo yao inaendelea vizuri. Ya pili na ya mwisho, unajua hapa Limuru mimi najihisi nikiwa nyumbani, sababu hawa wengi wao ni wakulima wa majani chai kama wale mimi nawakilisha kutoka kule kaunti ya Kericho. In fact, ukinifunga macho na uniweke hapa, mimi naweza fikiria hata niko nyumbani. Kila kitu inafanana na hapa. Kwa hivyo mimi ningependa kuzidi kukuomba. Unajua saa nyingine hawa kina Kimani Ichung'wah na hawa wabunge wengine, mimi nasikia wakipeana ile orodha ya kusema dola ilikuwa juu, sasa tumeshukisha. Tunafurahia kwa sababu ya Wakenya wengine wote, lakini kuambie siri, sisi kama wakulima wa chai kidogo pia huwa tunakasirika. Unajua majani yetu tunauza kwa dola, kwa hivyo ikishuka kidogo inatuumiza. Mimi ningependa wakati mnafanya ile mpango, kama vile umepanga maneno ya maziwa, maneno ya kahawa, kwa sisi pia wakulima wa chai, kwa sababu kwa miaka mingi sisi ndio tumekuwa tukileta faida kubwa katika taifa letu, ile program ya guaranteed minimum return iweze kuongezwa pia wakulima wa majani chai, ili kuwe kuna bei ambaye hata soko ya pale Mombasa ikishuka, mkulima bado kuna bei fulani yake haiwezi kushuka. Sio itakuwa imesaidia wakulima ambao wako hapa kwa siku ya leo. Sitaki kusema mengi zaidi ya hapo, kwa sababu mimi nilikuwa na pita pita, nimeuza majani chai, sasa nimekuja nayo, nataka kuempower nao hustlers wa hii, sababu hao ndio walitushikilia. Hii maviti kubwa kubwa, bila hao watu haina maana, utabakia na stool peke yake. Kwa hivyo lazima tuchunge hao watu. Ndio maana nimekuja vizuri. Wakati utatuita hapa mbele, mimi nitaleta salamu zangu. Wakati ninarudi kule Kericho, nirudishe salamu yenu, niwaambie muko salama. Unajua tulikuwa tumeambiwa siku nyingine ati hapa Kiambu huwezi kuzungumza. Kwani hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Ati ni Kiambu? Hapana, mimi naona ni kama mnatidanganya. Ni Kiambu County. Ile tunatishwa, tunaambiwa tusifungue mdomo. Kwa hivyo ni propaganda na fitina. Tuendelee na empowerment. Tuinue mahasla mpaka wafike up vile tulisema. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Wacha nimrudishie Kimani Ichung'wah wakati hapo pale nimefika. Asante na Mwenyezi